Suluhisho la afya yako. Parachichi ni miongoni mwa matunda yenye ladha iliyopoa. Inapatikana katika maeneo mengi duniani. Imesheheni mafuta na hivyo baadhi ya maeneo hapa nchini uliita embe mafuta. Linastawi kwa wingi mikoa ya Mbeya, Tanga, Kilimanjaro. Pia lina utajiri mkubwa wa virutubisho kwa ustawi wa afya ya binadamu. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa watu wenye mazoea ya kula parachichi kwa wingi huwa na afya nzuri na wenye uzito unaokubalika kiafya. Miongoni mwa faida ya parachichi ni pamoja na kudhibiti shinikizo la damu, kushuka kiwango cha lehemu, kudhibiti ugonjwa wa kisukari, kupunguza maumivu ya viungo na magonjwa ya kuvimba, pamoja na kuimarisha uoni. Katika tafiti ambazo ziliwahi kufanywa huko nyuma nchini Mexico zinaonyesha kuwa parachichi husaidia kupunguza kiwango cha lehemu mwilini. Pia parachichi ni miongoni mwa matunda ambayo yanafaa zaidi kuliwa na wajawazito. Aidha, tunda la parachichi lina virutubisho vya aina mbalimbali ambavyo ni pamoja na vitamini C, B6, E, K pamoja na madini ya kopa na potassium. Si parachichi peke yake lenye faida hizo, bali hata majani ya parachichi pia yana msaada. Ni msaada kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo pamoja na matatizo ya vidonda vya tumbo ama mdomoni, na kuimarisha afya ya meno na kupunguza maumivu pia. Majani yanapochemshwa na kunywewa kama chai yanasaidia kuondoa matatizo mengi mwilini kama hali ya uchovu, udhaifu, kuumwa kichwa, koo, tumbo, mapafu, uvimbe na homa za mara kwa mara. Vile vile, majani ya parachichi yana nafasi ya kumsaidia mwanamke ambaye hupata maumivu wakati wa hedhi. Namna ya kutumia: chukua majani 6 ya parachichi, yachemshe kwenye lita 1 ya maji. Baada ya kupoa yanywe. Majani ya parachichi pia ni tiba dhidi ya majeraha. Unachotakiwa kufanya, yasage yale makavu ili kupata unga, bandika kwenye jeraha kila siku na utaona ni kwa namna gani ambavyo yanaweza kukusaidia. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Najua pia unaendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi kupitia hapa Mtaalamu Mandai. Mimi nikwambie tu sina cha ziada mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Dr. Mandai TV, na nikuage tu nikwambie uwe na afya bora.